Karibu sana katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nafsi. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Kisna alikuwa anamlazimisha Beatrice aweze kuingia ndani ya gari, huku Jacqueline na Mario wakiwa wamekaa kwa mbali na wakiendelea kuchunguza tukio lile. Walishangaa mara baada ya kuona kwamba Kisna anambusu mtu na haikujulikana ni nani aliyekuwa akimbusu. Nini kiliendelea? Basi kuwa nami katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nafsi. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii ni Sarma Ramadhan na anapatikana kwa WhatsApp nambari 0676 168 548. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment na tunapatikana kwa nambari 0677 062 012. Lakini utaipata simulizi hii kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kupitia Facebook page ya Simulizi Mix. Endelea kuwa nami Director Owen katika sehemu ya 9 ya simulizi hii iitwayo Nafsi. Amechanganyikiwa nini? Mbona hamna mtu pale? Aliuliza Jacqueline, na hata tukio hilo John pia aliweza kuliona. Huyu jamaa yukoje huyo? Mbona kama kichaa kichaa? Alijiuliza na kuamua kuwasha gari kwa ajili ya kuondoka pale, na wakati anaondoka alipishana na Jacqueline aliyekuwa akishangaa pia. Upande mwingine, siku hizi uko bize kweli, alizungumza mke wa rais, jina lake Asma. Mheshimiwa Rais Hamisi aliishia kutabasamu tena kulegeza tai yake kwa ajili ya kuitoa. Kwa hiyo hilo ndio jibu lako? Aliuliza mke wa rais. Alitabasamu tu na kuendelea kufungua vifungo vya shati lake. Hamisi, nazungumza na wewe. Siwezi kujibu swali ambalo tayari jibu lake unalo, alizungumza na kuelekea zake bafuni. Sawa, ni vizuri kama ukijua kwamba na mimi niko mbioni kupata huo mwili wa huyo mtoto wa Fatna, alizungumza mke wa rais. Wakati mwingine, Hamisi, nimefuatilia kwa kina sana na nimegundua kwamba yule mwanamke aliyekuwa na mwili wa Beatrice amefariki kama miaka 5 iliyopita akiwa huko London kwa ajali ya moto. Lakini mwili wake haukupatikana. Sasa mbona ya mambo hayaeleweki? Alizungumza Mheshimiwa Rais Hamisi. Mario, can you come here? Mario, unaweza kuja huku? Alizungumza Jamar na kukata simu. Unamwamini huyo kijana wako? Aliuliza Mr. Hamisi. Kama unavyomwamini huyo kijana wako, alijibu Mr. Jamar, na Hamisi alikaa kimya. Yes sir, ndio mheshimiwa. Hebu mfanulie kwa Kiingereza, anaweza kutupatia mwanga pa kuanzia, alizungumza Mr. Jamar, na Steven alianza kuzungumza. Upande wa kina Aisha, nilikusubiri sana, hatimaye leo umekuja Tanzania, alizungumza Aisha na kumbusu pembeni ya shavu. Nilikuwa na mpango wa kuja huku hata hivyo, hata kama sio kwa sababu hii. Jioni, kutana na Salim. Salim, huyu ni John, ndo mtoto wangu. Nashukuru kufahamu, alijibu John. Wewe ni nani? Mimi ni John. Sijakuuliza unaitwa nani, nimekuuliza wewe ni nani, alizungumza John, na Salim alitabasamu. Mimi naitwa Salim, ni kaka yako, alimjibu Salim. Kaka yangu? Aliuliza John, na Salim alicheka. Mtoto baba mkubwa wako, kwa hiyo mama yako hajakwambia kwamba yeye ni shangazi yangu mimi? Hajawahi kuambia kuwa una ndugu? John alitabasamu na kusema, natumaini umezungumza ukweli. Upande wa kina Jamari, can I have more details about her? Akimaanisha vipi unaweza kunipatia taarifa zaidi kuhusu huyo mwanamke? Okay. Iliingia email ndani ya laptop yake. I get it. Thank you. Nimeipata, nashukuru. Pablo alianza kuzipitia habari zote zilizokuwa zikimhusu mwanamke yule aliyeonekana kuwa na mwili wa Beatrice. So she's a young sister. Hope she's the one who was with a body. Akimaanisha kwa hiyo ni mdogo wake wa kike, eh? Na natumaini kwamba ndiye alikuwa na mwili wa Beatrice. Alichukua simu yake na kupiga. Hello Mr. Jamar. Hello Bwana Jamari. Upande wa kina Kisna. Aliguna Kisna na kumtazama Beatrice aliyekuwa amekaa kwenye kochi. Chai, alizungumza Kisna na kumwonyesha kikombe. Mimi sihisi njaa. Ha? Ndio, alijibu Beatrice. Ah, aliguna tena Kisna na Beatrice alimtizama. Kwa hiyo Hauhisi njaa kabisa? Aliuliza Kisna. Sijawahi kula hata. Kwa nini? Si nishakwambia siwezi kushika kitu chochote tofauti na mwili wangu, alimalizia Kisna na kumfuata kwenye kochi Beatrice, kisha akaanza kumtengenezea nywele zake na kujisogeza zaidi na kuanza kumbusu tena. Kisna, aliita Mr. Kasimu aliyekuwa ameongozana na Dora sekretari wake. Baba, aliita Kisna na kusimama. Kuna kitu kidogo nataka tujadili. Kulsum, unaweza kutoka nje na Dora? Nani atoke nje na mimi? Aliuliza Dora. Na huyo binti hapo, alizungumza Mr. Kasim na kumgeukia Dora. Binti yupi huyo? Aliuliza Dora na kuendelea kukagua chumba kile katika ofisi ile. Mr. Kasim aligeuza macho yake na kumtazama Beatrice aliyekuwa amekaa kwa wasiwasi. Arudisha macho yake tena na kumtazama Kisna kisha akarudisha tena kwa Beatrice. Wewe ni nani? Aliuliza Mr. Kasim na kuanza kumfuata Beatrice aliyesimama. Kisna alimtazama Dora na kumkonyeza. Ah, unaongelea Kulsum? Aliuliza Dola na kumtazama Kisna aliyempa maelekezo kwamba aendelee kuzungumza. Ah, umeniambia hujamuona lakini. Ndio, nilijua nasemea Jacqueline. Alizungumza Dola kwa kigugumizi na kumtazama Kisna. Aha, umesema kuna kitu unahitaji kuniambia? Wewe, nenda nje. Alizungumza Kisna na kumtaka Beatrice atoke nje. Beatrice alianza kupiga hatua za kutoka nje, ila alipomkaribia Mr. Kasim alidondosha kalamu yake iliyotoka mfukoni. Beatrice alimtizama kisha akaitizama ile kalamu na kumtizama Kisna. Kisna alipiga hatua za mbele kwa ajili ya kutaka kwenda kuiokota ile kalamu. Kisna, naomba niletee faili pale jekundu kwenye ile meza pale. Sawa, alijibu Kisna na kumtazama Beatrice. Beatrice aliinama chini na kuanza kuitazama ile kalamu huku Mr. Kasimu akiwa anautazama mkono wake kwa umakini sana. Kisna alimpa ishara ya asiokote, lakini Beatrice aliyafumba macho yake kisha akauelekeza mkono wake mara ilipo ile kalamu. Aliweza kuishika ile kalamu na hapo Mr. Kasim alipumua na kushusha pumzi ndefu, hata Kisna naye, lakini hali hiyo haikuwa sawa kwa Dola, kwani yeye aliweza kuiona kalamu ikinyanyuka kutoka chini pasipo kuona mtu yoyote yule mara pale. Dora, Dora, aliita Kisna ambaye alimuona Dola akishika kichwa chake na kabla ya kudondoka chini na kuzimia. Upande wa kina Jamar. Who is this? Huyu ni nani? Lilikuwa ni swala la Hamis kwenda kwa Mario. Is akimaanisha ni I will help you. Nitakusaidia. Alizungumza Mr. Jamar kisha akaanza kumweleza Rais Hamis. Huyu tunamuhisi kwamba huyu ndo tunayemhisi kwamba yuko na mwili wa Beatrice. Kivipi? Kwa sababu nguo ya Beatrice tuliipata ndani ya chumba chake na tulipomuuliza alikana kusema kwamba ni ya mwanamke wake. Sasa na hapa anafanya nini kwenye hizi picha? Mbona kama anambusu mtu? Au ni kichaa? Hilo ndo linalotushangaza. Kwani mara nyingi pia huwa anaongea mwenyewe na kufanya vitendo ambavyo hata vieleweki. Lakini sura yake sio ngeni machoni mwangu, alizungumza rais. Ya, ni mtoto wa mmiliki wa kampuni ya Golden Globe na pia ni wakili ambaye anafahamika sana. Na pia kama nakumbuka alisimamia kesi ya yule mwanamke aliyekuwa anahukumiwa kwa kunyongwa kwa kosa la kuwateketeza wanawe wawili pamoja na mmewe. Lakini baada ya kufanya uchunguzi ndipo alipoweza kuleta uthibitisho ya kwamba aliyehusika na mauaji ni mama mkwe wake. Alizungumza Steven. Sawa, nimeshamkumbuka. Sasa kwa nini yuko na binti yangu? Aliuliza Rais Hamis. Na hakuna aliyekuwa na jibu lolote. Mario, aliita Mr. Jamari baada ya kumuona Mario amezamia katika kutafakari. I think he's not with her. Maybe it is her soul. Akimaanisha nafikiri hayupo na yeye, labda yuko na nafsi yake tu. Do you believe in superstitions? Akimaanisha unaamini katika imani za kishirikina? Aliuliza Mr. Jamar na kushangaa. No, hapana, alijibu Mario na kucheka. I just said because we don't see how them. Nilikuwa nasema hivyo tu kwa sababu hatumuoni akiwa na Beatrice, alizungumza Mario. Then where is she? Akimaanisha sasa yuko wapi? I just received some video here. Can you describe this one for me? Akimaanisha kuna baadhi ya video nimepokea hapa. Unaweza kunifafanulia hii? Aliuliza Mheshimiwa Hamisi na kumpatia Mario simu yake. Upande wa kina Aisha, haonekani kama anao mwili wa Beatrice na nimemfuatilia kwa masaa 20 na kuja kugundua kwamba namfuatilia kichaa ambaye anaongea mwenyewe na anacheka mwenyewe na kufanya vitu vya ajabu ajabu mwenyewe, alizungumza John. Salim, unaweza kuchukua simu ya Salim alichukua simu ya John aliyompiga picha kisha kuanza kuipitia.
Hapana, hapa kuna mtu, alizungumza John, na Aisha alichukua ile simu kisha akaitizama ile picha. Mtu gani hapa? Namaanisha hawezi kuwa na hisia za kimapenzi hivi alafu kuwe hakuna mtu wa kufanya na hivyo, alijibu Salim. Anaongea nini huyo? Aliuliza John. Aisha alipandisha mabega juu ishara ya kwamba hata yeye haelewi. Namaanisha hivi. Alimvuta Aisha na kumsogeza karibu yake na kumkumbatia huku akimtaka John ampige picha moja. John alimtazama Salim kabla hajapiga picha kisha akapiga picha na kumpatia. Hakuna tofauti kati ya hii picha na hii picha aliyopiga ya wakili. Hivyo kulikuwa kuna mtu pale. Kwa macho ya kibinadamu hatuna uwezo wa kumuona, alizungumza Salim. Unamaanisha nini? Aliuliza John. Yupo na Beatrice, lakini sio mwili, labda nafsi, alizungumza Salim, na John aliachia kicheko ambacho kilipokelewa na Aisha. Aisha alianza kumnusa na kumwambia, umeshaanza kurudia kunywa pombe tena eh? Si ndio? Salim naye alicheka kisha akasema, kweli nimeonja leo kidogo. Naongelea nafsi ile hali Beatrice yupo hai? Ya, hiyo ndio point sasa, alizungumza John. Upande mwingine alionekana Dola akiyafumbua macho yake na kumtizama Kisna. Aliinuka na kuanza kumuuliza, niambie ukweli, kulikuwa kuna mtu pale si ndio? Hapana, alijibu Kisna. Ila ile kalamu nani aliinua? Ipi? Hamna, alizungumza Kisna. Kama mtaendelea kunidanganya na kutokuniambia ukweli, nitamwambia babako ya kuwa uliniambia kwamba kama ataniuliza namuona binti basi nimwambie ndio. Hapana, usimwambie baba, alizungumza Kisna. Haya, niambie ni nani aliyokota ile kalamu? Ni nafsi, anaitwa Beatrice. Nimejikuta tu namuona na aliniomba nimsaidie. Umekaa naye kwa muda gani? Kama miezi 7 hivi. Unampenda? Aliuliza Dora. Hapana, mimi na mahusiano na Jacqueline. Kisna aliita Dora kwa sauti ya juu. Ndiyo. Mungu wangu, Mungu wangu. Mbona historia inataka kujirudia tena hii? Kwa nini Kurusuma ameshindwa kulizuia ili lisitokee? Lisitokee tena kwa mtoto wake ikiwa yeye mwenyewe anajua mambo mangapi yaliyoweza kumtokea? Hadi kutoka katika nafsi na kurudi katika mwili wake? Mbona sijakuelewa? Nani alikuwa nafsi? Mama yangu? Aliuliza Kisna, na Dola alimtizama Kisna kisha akamwambia, kati ya baba yako na hiyo nafsi ni nani wa muhimu katika maisha yako? Kwa nini? Aliuliza Kisna. Kwa sababu unaweza ukapoteza watu wawili au umpoteze mmoja ili ubaki na mmoja, kama baba yako alivyokubali kumpoteza mama yako ili ubaki. Bado sikuelewi, alizungumza Kisna. Dola alishusha pumzi ndefu na kuzungumza. Nafikiri umeshakuwa mkubwa sasa. Ni vyema kama utatambua ukweli wote juu ya kifo cha mama yako. Alimtazama Kisna kisha akamwambia, vua hiyo cheni ya shingoni. Kisna alifanya hivyo na alishangaa. Baada ya kuvua alianza kusikia sauti nyingi za watu wakiomba msaada. Sauti za kina nani hizo? Mbona zinaniumiza masikio? Dora alimrudishia cheni kisha akamwambia, cheni hii unajua kwa nini ipo katika shingo yako? Mr. Kasimu aliniambia kuwa kwamba itanikinga na nafsi zote zile, na kama nitaona nafsi yote ile basi sihitaji kuiona tena, basi na hapana. Cheni hii ni kwa ajili usiweze kusikia wala kuona nafsi zote zile, na ulipatiwa na nafsi ya mama yako. Nafsi ya mama yangu? Ndio, mama yako hakuwa kama sisi, alikuwa ni nafsi yule, na ilimgharimu sana baba yako hadi kuweza kupata mwili wake. Kivipi? Kisna, baba yako akaweza kutambua kwamba mwanamke uliye naye kwamba ni nafsi, atafanya vyovyote vile hiyo nafsi iwe mbali na wewe. Na katika kufanya hivyo atapoteza maisha na nafsi hiyo utaweza kuiona tena. Kwa hiyo kabla hujapoteza vyote viwili, fanya uchaguzi. Alizungumza Dora, na hapo aliingia Mr. Kasimu akiwa na Beatrice huku akionekana wingi wa furaha katika macho yao. Huyu binti bwana ananichekesha sana, alizungumza Mr. Kasim na kumwachia tabasamu mwanae. Kisna aligeuza macho yake na kukutana na Beatrice aliyekuwa akicheka. Kisna alitoka nje kwa akiwa mwingi wa mawazo. Hakutaka kumpoteza baba yake na wala hakutaka kumpoteza Beatrice. Pia alipata mshtuko mkubwa sana pindi alipoambiwa ya kuwa mama yake alikuwa ni nafsi. Akiwa katika dimbwi hilo la mawazo ndipo mbele yake alipomwona John aliyekuwa akimtizama. Iko wapi Beatrice? Aliuliza John. Kisna alimtizama na kushusha pumzi ndefu kisha akawa anampisha kwa ajili ya kuondoka. Na kuuliza, wewe Beatrice yuko wapi? Aliuliza John na kumvuta Kisna. Kisna alimtizama na kabla hajajibu alimuona Beatrice mbele yake aliyekuwa akimshangaa. Unamtazama nani na mimi nakuuliza? Aliuliza John na kugeuza uso wake kwa Beatrice. Alipogeuka alibaki akishangaa na kutazama eneo lile alilokuwa Beatrice, na hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Beatrice. Hakutoa macho yake juu ya mwili wa John. Kisna alibaki akiwatazama tu na kushindwa kujua atafanya nini huku akiwaza ya kuwa Beatrice ataweza kumchukia kwa kuwa hakumwambia ya kuwa alikuwa amekutana na familia yake. Alipotaka kupiga hatua, Beatrice alipiga hatua za haraka na kuja pale alipokuwa hapo. Alipomfikia alimtizama Kisna aliyekuwa hana la kuongea na kunyosha mkono wake. Kisna aliyafumba macho yake akiamini ya kuwa Beatrice anataka kumwadhibu kwa kile alichokuwa amekifanya. We, mwachie Kisna. Ndio sauti iliyopenya katika ngome za masikio ya Kisna na kumfanya afumbe macho yake. Wewe, aliita Beatrice akitaka kumgeuza John ambaye alikuwa bado akimtizama kwa umakini mahala alipokuwa amesema Beatrice kwa mara ya kwanza kabla hajafika mahala pale. Hivi mimi na kuongelesha alafu sijui namtizama nani? Aliuliza John na kumgeukia Kisna huku nako nafsi ya Beatrice kwa kipambana katika kutaka kuutoa mkono wa John katika mwili wa Kisna. Kisna alitabasamu kisha akamshika mkono Beatrice na kumfanya Beatrice aweze kushika mkono wa John uliokuwa umeshika nguo ya Kisna na kuutoa. Ha? Alibaki akishangaa John kwani mkono wa Kisna haukuwa juu ya mkono wake, lakini alishangaa kuona mkono wake ukiwa unavutwa. Beatrice alibaki akicheka kwani yeye ndiye aliyekuwa akiuvuta ule mkono. John aliutoa mkono wake haraka na kumtizama Kisna huku akitizama mkono wake. Inawezekanaje? Inawezekanaje hii? Alibaki akijiuliza huku akianza kurudi nyuma kwa kuogopa, huku akigongana na nesi mmoja aliyekuwa amebeba dawa zake kwa ajili ya kuelekea katika wodi nyingine. Beatrice ndiye aliyebaki akimcheka na ndio mara ya kwanza kwa Kisna kuweza kumwona Beatrice akiwa na furaha kwa kiasi kile. John alisimama na kutoka mbio. Kisna alimshika mkono Beatrice na kumfanya aache kucheka, kisha akamtazama Kisna aliyekuwa akimtizama huku akiwa anayakumbuka maneno ya Dora. Katika nyumba ya Mzee Kasim aliingia Mr. Jamari akiwa ameongozana na kijana wake Mario, kwani kila mtu sasa mashaka yake alikuwa juu ya Kisna. Karibu, alisema Mr. Kasim huku akijaribu kuwatizama kwa umakini kama anaweza kukumbuka kitu. Sidhani kama nilikuwa na miadi na mtu yoyote yule. Hapana, tumekuja bila taarifa yoyote ile na hata hivyo hatujaja kukaa sana. Na nimekuja hapa kumchukua binti yangu Beatrice, alizungumza Mr. Jamari. Samahani, sidhani kama nimekuelewa, alizungumza Mr. Kasim, na hilo likawa kama swali kwa Mr. Jamari. Mr. Jamari alitoa ishara na Mario alitoa simu yake kisha akagusa upande wa picha na kumpa Mr. Kasim. Baada ya kuitazama alijibu, sielewi mimi, hili ni gauni la nani? Aliuliza Mr. Kasim. Mjukuu wangu Beatrice, namaanisha msichana ambaye anaishi na mwana wa Kisna ndani ya nyumba. Unazungumza nini? Aliuliza Mr. Kasim. Mr. Jamari alitoa ishara tena na Mario alichukua ile simu kisha akatazama ndani ya mfuko wake wa koti na kutoa picha kisha akamkabidhi Mr. Kasim ambaye alikuwa anaigeuza kwa ajili ya kuitazama. Ghafla aliingia Kisna na kumpokonya ile picha kabla hajaiona. Nimeshazungumza na ninazungumza na nitazungumza tena kuwa simfahamu hiyo binti yenu. Na mnapoongelea swala la gauni, nimewaambia kuwa ile gauni la mchumba wangu Jacqueline. Baba, aliita Kisna kisha akatoa simu yake na kumwonyesha baba yake. Gauni hili ulimnunulia Jacqueline. Hebu waeleze ya kuwa ulimnunulia wapi, maana wanasema ya kuwa ni la Beatrice ambaye hata simfahamu. Mr. Kasimu alitazama ile picha kisha akasema, ndio, gauni lile nilinunua tena London. Kwani kuna tatizo? Aliuliza Mr. Kasim ambaye alionyesha picha ya gauni lile. Kisna aligusa picha yake na kuslide kisha akamwonyesha Mr. Jamari picha ya gauni la Beatrice. Gauni lenyewe si ndio hili? Babangu amesema kwamba alinunua London. Sasa mna kisibisho kingine tena? Aliuliza Kisna, na Mr. Jamari alimtizama Mario ambaye alikuwa haelewi kitu. What did they say? Wameongea nini? Let's go, tuondoke, alizungumza Mr. Jamari. Kisna aliwatazama mpaka walipokuwa wameishilia kisha akatabasamu na kumgeukia baba yake. Beatrice ni nani? Mr. Kasim. Kisna, tayari tena na mwanamke mwingine? Aliuliza Mr. Kasim kwa ukali. Hapana Mr. Kasim. Sasa hilo gauni lilionyesha ni la nani? Kwa maana sijawahi kumnunulia Jack nguo yoyote ile. Na design ya gauni hilo sijawahi kuliona kwa Jacqueline wala kwa Kulsum. Na kuuliza, ni la nani hilo gauni? Kisna alikumbuka ya kuwa aliingia katika shopping na kukuta gauni ambalo kwa mbali sana lilikuwa linafanana gauni la Beatrice kisha akalipiga picha. Mr. Kasim, ni kweli sio gauni la Jack wala Kulsum bali ni la. Mr. Kasim alimpiga kibao na kumwambia, bado tu uliziki na mwanamke uliyempata. Sikuwahi kumpenda Jack hata mara moja. Hivyo hata ulivyokuwa unatoka na mwanamke mwingine sikuwa na tatizo lolote, lakini sio kwa Kulsum. Kama humtaki ni bora umwache na usimharibie maisha yake. Mr. Kasim aliita Kisna akitaka kumweleza. Nini? Unataka kunidanganya kwamba humjui?
Hapana, namjua, alijibu Kisna. Sasa kwa nini ulizigi hata baada ya kumpata binti mrembo kama Kurusumu? Aliuliza Mr. Kasim. Baba, aliita Kisna. Kisna, kama huwezi kuwa na Kurusumu basi muache binti watu endelee kuwachezea hao unawataka. Alizungumza Mr. Kasim na kuanza kupanda ngazi kwa ajili ya kuingia ndani. Baba, aliita Kisna kwa nguvu. Swali ni je, baba ataweza kutaka kumsikiliza Kisna amweleze ya kwamba huyo Kurusumu anayemwongelea ndio huyo Bikris wake? Na swali ni je, Kisna ataweza kufanikiwa kumlinda Bikris kutoka kwa familia yake ambao wanataka kumchukua? Ili hali ya kuwa ameshaapa kwamba akiweza kumfanikisha kumpatia mwili wake basi atafunga naye ndoa kwa sababu ametokea kumpenda sana binti Bikris. Lakini John anamtafuta. Kumbuka ya kwamba mama yake Aisha anamtumia John kuweza kumpata Bikris ili kumwangamiza na kuhakikisha kwamba yeye analisi mali zote za Mr. Jamari. Lakini John aliapa ya kwamba katika yote atamsikiliza mama yake, lakini sio katika swala la Bikris. John anamtafuta Bikris kwa mapenzi ya kweli na sio kutaka kumtumia. Nini utakuwa mwisho wa haya yote? Tukutane katika sehemu ijayo, na itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nafsi. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Salum Ramadhan. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika sehemu ijayo.